Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma baada, wapenzi watazamaji wa NADUA Online TV, leo tunakwenda kufundishana miujiza surati Ikhlasi sehemu ya tatu. Miujiza surati Ikhlasi katika sehemu ya tatu ni moto sana sana. Ndugu yangu, tukumbuke hii sura ni miongoni mwa sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitakasa na kuhakikishia umma wake kwamba hakuna yeyote isipokuwa ni yeye, na hana muruku, hana mfalume, hana mshirika katika jukumu lake lolote la uumbaji, la kuponya, kujibu maswala, majibu matatizo ya watu na masuala mengine. Ila kwa yule ambaye hivyo, kwa yule ambaye anahitaji kujua au anahitaji kutotuka na masuala mengine, basi Allahu Samad, Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndio mwenye kutakwa msaada. Anasema yeye hana mtu ambaye anampenda zaidi. Useme kama mimi na mitihani labda Mwenyezi Mungu anipendi, au mimi na kheri nyingi au na pesa na nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anakupenda zaidi. Hapana, lam yalid, hakuzaa yeye, ina maana hana mtu anayempendelea, ina maana Mungu hana ukoo. Wala yulad, wala hakuzaliwa, hajulikani mama yake nani, na hana mama na hakuwa na mama na hatokuwa na mama. Ina maana hana ukoo, hana familia. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu labda mama yake fulani. Ina maana kitu chochote au yoyote ukimjua mama yake ni nani, kashatoa ile sifa ya uungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa biiznillah taala. Leo katika NADUA Online TV tutajifundisha hii Ikhlasi miujiza yake sehemu ya tatu. Ndugu yangu, sura hii ni sura ya kuvuta mambo, sura ya kuvuta mali, sura ya kutibu aina yoyote ya uchawi, sura ya kuondosha matatizo. Hii ni sura ya kufungua, ni sura ya shifaa. Hii ni sura ambayo inaweza kukusaidia katika masuala yako mbalimbali. Lakini miongoni mwa sura zilizokuja ambazo mwanadamu akizisoma kwa sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kheri nyingi na atamsamehe madhambi yake. Kuna mtu mmoja alikuja siku moja kwa Mtume akamwambia, mimi ni mwingi wa madhambi. Akamwambia, alaikum bi surati Ikhlas. Akamwambia Mtume, mimi nimebanwa sana na matatizo na madhambi mengi, je, nifanyeje? Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jilazimishe wewe kusoma surati Ikhlasi. Ndugu yangu, katika mwanzo wetu tutasema surati mwenye kusoma surati Ikhlasi pamoja na surati Kafirun, yani qul ya ayyuhal kafirun, sura hii ukisoma na surati Ikhlas kila mmoja ukasoma mara 10, kisha ukalala ukiomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe wabaya wako ama akuonyeshe wachawi, na utawaona pasina shaka yoyote. Kuna watu wamerogwa, kuna watu wana mitihani mbalimbali, kuna watu wanafanya kazi na watu hawajui kama nani anamchukia. Inawezekana wewe unampenda mtu, ushirikiane nao, ufulane naye, yani ni muda wote uwe karibu naye, umpe siri zako mbalimbali, kumbe ndio mbaya wako. Unajua kuna watu ambao kila siku unashangaa siri zako zinajulikana, alafu wewe unamwamini sana mtu fulani, kumbe yule unayemwamini ni kwako wewe ndio mbaya au ndio snitch. Kwa hiyo soma surati Ikhlas mara 10, surati Kafiruni mara 10, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kujua kila kitu, yani ni kama sinema. Lakini vile vile ukiusoma surati Ikhlas siku ya Jumapili jua linapoanza kuchomoza, isome mara 10, omba Mwenyezi Mungu akukizie haja yoyote atakupa. Omba Mwenyezi Mungu akukizie haja yoyote. Omba Mwenyezi Mungu, mimi nina shida ya kazi. Mwenyezi Mungu nimekaa katika ndoa miaka 3. Mwenyezi Mungu mimi nimekaa katika hii famili miaka 6 lakini hawanipendi. Mwenyezi Mungu nimekaa miaka 10 kazini sijapata kazi. Mwenyezi Mungu sijapata cheo. Mwenyezi Mungu nimehangaika, sipati ndoa, sipati mke, sipati watoto. Ile shida ambayo unaijua, soma tu Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lakini hakikisha unaposoma unakuwa na hudhu, umepiga istighfar zako mbalimbali na ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa kusoma mara 10 tu, omba Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya Jumapili jua kipindi linapoanza kuchomoza. Sawa sawa. Kwa mwenye kuisoma surati Ikhlas mara 10, Mwenyezi Mungu atamjengea sehemu, atampa, yani atamjengea sehemu katika pepo yake, yani kuna sehemu yeye atapewa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini ukisoma surati Ikhlas mara 21, kwa na tabia kuisoma hiyo surati Ikhlas mara 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea kasri peponi. Imekuja katika hadithi mbalimbali inaelezea, katika wanachuoni mbalimbali wanaelezea mwenye kusoma Ikhlas mara 21, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea kasri katika pepo yake.
Lakini ukisoma mara 51 utasemewa aina mbalimbali za dhambi, aina mbalimbali za dhambi, na Mwenyezi Mungu atakuepusha na kufanya dhambi mbalimbali. Ukisoma mara 100 katika swala au sehemu nyingine, utawekwa mbali sana na moto. Yaani ukimaliza swala yako ukiwa na utaratibu wa kusoma surati ya Ikhlas mara 100, Mwenyezi Mungu atakuweka mbali na moto. Ina maana zile sababu za kuingia motoni Mwenyezi Mungu atakurusha au atakuepusha nazo, na ukifariki itakuwa ni kigezo au sababu ya kuepukana na moto wake. Kwa hiyo tujitahidi sana kusoma surati ya Ikhlas mara 100 ama mara 10 au mara 21 kwa sababu ya kuomba kujengewa nyumba peponi. Sawa sawa. Ukidumu sana kusoma surati ya Ikhlas sawa sawa katika maisha yako, mfano unakuta misikiti mingi siku ya Ijumaa wanasoma surati ya Ikhlas, unakuta asubuhi watu wanasoma surati ya Ikhlas, lakini ukiwa na tabia ya kuidumu surati ya Ikhlas kuisoma mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kheri na atakuponyesha au atakukinga na shari mbalimbali. Mwenye kuandika surati ya Ikhlas mara 3, Falaki mara 3, Nas mara 3, pamoja na Ayatul Kursi mara 3. Kila anapoandika andike na bismillah. Yani kila anaposoma ile kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, andike bismillah nyingine, aanze sura. Akiandika hivyo mara 3, basi hilo ni kombe zuri sana kwa mtu mwenye maradhi mbalimbali na kutaka kubatilisha aina yoyote ya uchawi. Mwenye kuchukua maji ya kutega, yani tafuta maji ya kutega sawa sawa. Maji ya kutega, nikikwambia maji ya kutega ina maana chukua ndoo, chukua beseni, chukua kitu chochote, mvua inanyesha, yaweka sehemu ya wazi ambao maji yakitoka mbinguni hayatagusa sehemu yote isipokuwa kuingia katika ile chombo chako. Yale yatayopatikana ni tiba katika maradhi mengi. Hayo maji vile vile yanatumika katika faida nyingi. Hata ukinywa tu kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu akulinde na maadui, atakulinda. Hayo maji unaweza ukatumia kutibu maradhi tofauti. Ukisomea dua ya kutoa nuksi, basi maji hayo yatakuwa na nguvu ya ajabu. Lakini ukisomea dua ya kutibu maradhi, Mwenyezi Mungu atakujalia uweze kutibu aina mbalimbali ya maradhi. Ina maana chukua hayo maji yaliyotegwa, kisha andika surati Ikhlas mara 3, surati Falaki mara 3, surati Nas mara 3, na aya za mwisho katika surati Hashiri utaandika mara 1. Kisha loweka katika hayo maji yako ya kutega, tumia kunywa, hubatilisha uchawi na utaweza kupata tiba ya maradhi aina mbalimbali usiyojua na unayoyajua. Ina maana unaweza akaja mgonjwa akakuelezea mimi na shida fulani, basi wewe hata usipopata na shida wala kutafuta nani mashikeli madudu gani, andika mpe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ataenda kupata aina zozote za tiba katika mwili wake. Hii ni mujarabu na imefanywa au inafanywa na wanawachuoni mbalimbali. Na maana surati ya Ikhlas bado ina miujiza mingi. Lakini mwenye kusoma hiyo surati ya Ikhlas mara 101 sawa sawa, utasamehewa dhambi za miaka 100. Ina maana katika miaka inawezekana siku ukasoma mara moja tu kwa sababu Mwenyezi Mungu akakusamehe dhambi nyingi sana sana. Ukidumu sana kusoma kama vile nilivyokuambia surati ya Ikhlas ya asubuhi na kila baada ya swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kheri nyingi zitamiminika kwa upande wako. Mwenye kusoma lile neno ya Samadu ya Samadu ya Samadu mara 134 sasa hata ingia jini katika mwili wake, na itaweza kubatilisha hukumu kwa mtu mule mwenye kesi. Ukisoma hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuona kesi yako imeenda kubatilika au utashinda. Surati Ikhlas vile vile ukisoma mara 1001 sawa sawa kwa nia yako, kila inapofika moja mara 100, Allah Subhanahu wa Ta'ala muombe jambo lolote katika maisha, jambo la kheri ama hata la shari, kwa kuangalia muda na kwa kuangalia bukhuli ulizokuwa nazo, basi itajibiwa. Ina maana kwa kuhitaji kinga ya mwili, kwa kuhitaji mvuto, kwa kuhitaji kazi, kuhitaji cheo. Kuna watu wengi wamesoma hawana kazi, kuna watu wanafanya biashara nyingi hazina wateja, kuna watu wana maisha mabaya sana katika ndoa zao, hali ni ngumu. Basi jitahidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kupiga hiyo sura mara 1001. Mwenye kusoma ya Samad kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyokuambia hiyo mara 134, basi utapata kinga na jambo lako lolote litakwenda kuwa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Inshallah taala, usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment. Hii ni Nadua Online TV.
Lakini usikose vitabu vyangu kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali. Elimu ziko nyingi, na tusubirie Swat Maajabu Surat Ikhlas sehemu ya 4 mpaka sehemu ya 5 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tutazidi kupeana kwa sababu ni sura ambayo yenye miujiza mingi. Ndugu yangu, sura hii ukisoma mara moja au mara tatu inahesabiwa hii sura umesoma theluthi ya Qur'ani. Ina maana ukisoma mara nyingi Mwenyezi Mungu atakujalia kuwa umeweza kusoma, pata thawabu ya kusoma msafu mzima. Sawa sawa. Kwa ukisoma mara nyingi nyingi utapata faida nyingi. Mfano naomba mtu mwenye kusoma Surat Ikhlas mara 100, sawa sawa, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ina maana sio mchezo. Wewe unahesabiwa umesoma msafu mara nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo tujitahidi kusoma sana Surat Ikhlas. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao hawajafahamu kwamba Mwalimu Libuka na TV nyingine inaitwa Brave Online TV, utaenda kusubscribe huko ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo nitafundisha. Utaenda kuyaona kwa kuna lugha mbalimbali na kuna mambo mengi ambayo utakwenda kusoma, entrepreneurship in Quran na mambo mengine, jinsi ya ujasiriamali katika Qur'an inasemaje. Tunaenda kufundisha mambo ya psychological, mambo mengi mengi ambayo katika Brave Online TV utakwenda kusoma. Tumegawa ili mradi tuweze kudili. Mara leo ukitaka kusoma kitu fulani ingia Nadua, ukisoma kitu fulani ingia Brave. Yote hizo ni Mwalimu Libuka na kila sehemu moto wake ni ule ule, hakupoi wala hakuzimi mpaka siku tu ya mwisho ambayo nitakwenda katika ardhi insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mwisho mema mimi na wewe. Ndugu yangu, Surat Ikhlas ni wasie, tujitahidi kusoma, tujitahidi sana. Na ukiwa na mazonge, matatizo, watu wanakufanyia ubaya nini, lilia Mwenyezi Mungu kusoma Surat Ikhlas mara 1001. Amini usiamini, utaonekana mtu wa ajabu sana. Mimi mwenyewe napitia mitihani mingi, lakini nikiona haya yamezidi, napiga Surat Ikhlas zangu 1000, namrudia Mwenyezi Mungu kwa zake Mwenyezi Mungu majibu matamu na mazuri ninayaona. Sawa sawa, ndio maana mimi natoa vitu ambavyo vile vizuri vitakwenda kutusaidia. Sasa ndugu yangu, kwa wale ambao hawajapata vitabu vyangu, basi vitabu vyangu vipo vingi sana sana. Tumia katika 0655 95 594 ili uweze kuvijua na vitabu vingi uweze kufahamu mengi zaidi, bei zake na vitu vinawezaje kupatikana. Lakini kwa wale kwa ndani ya nchi unaweza kutumiwa, nje ya nchi unaweza kutumiwa, lakini hivi vitabu vimetengenezwa kwa PDF. Kuna watu wengi wanatoka pande kwa mtolo, lakini hivi vitabu havipo kwa mtolo. Vitabu ninavyo mimi mwenyewe, vitabu vilivyokuwa mtolo ni viwili tu, Maajabu ya Cheketu na Tiba Mujarrabu ambayo iko namba 1 na namba 2. Insha Allah Taala, Brave Online TV, Nadua Online TV, together we can pass for anything insha Allah Taala.